Anyway, kama kuna mwanamke huko mtaani kwenu ana tabia kama za Vai ama anafanana na tabia za Vai na ameolewa vizuri kabisa na mumewe ana pesa kuliko yeye, mwambie Timothy anasema hivi, sio muda mrefu kinaenda kumramba, kwa sababu kuna mambo mawili. Moja, kama hatakuwa anapigwa kila siku, basi mme wake yupo kutafuta mke mwingine wafunge ndoa, maana anachoka sana. Ona sasa, Violet kabaki ametoa vijicho, anazoom, je, atamwona wapi Manyanya? Sebule ipo wazi, mfanyakazi hayupo. Kwani si huyu Vai alimlaza Manyanya nje ya nyumba? Alitegemea mbu hazitamdunga mbaba wa watu. Saizi anaona mbaba anakula kaunodo kwa mati, anabaki kupiga simu ili walau anase mawasiliano. Vai na bado kitakutekenya urukeruke. Manyanya akakumbatia pisi huku anaipa maarifa na inamsikiliza ipasavyo. Kabla tusonge, nikwambie kitu kinaweza kukufaa maishani mwako. Kama wewe ni binti unategemea kuolewa au umeolewa na unataka kuwa juu ya mwanaume, yani wewe uwe head of the family. Unajua kuna familia mbili kwenye maisha, Kuna patrilineal society na matrilineal society. Patrilineal society ni ile jamii ambayo baba anakuwa ni kichwa cha familia, halafu matrilineal society mama anakuwa ni kichwa cha familia. Sasa kama wewe umeolewa, binti mzuri kabisa safi, halafu unataka uwe juu, yani wewe uwe ndio baba wa familia, hii sio sawa kabisa. Hauwezi kudumu kwenye hiyo ndoa hata kidogo, kwa sababu kwa mujibu wa maandiko matakatifu, yani Biblia, sijajua kuhusu Qur'ani, kama kuna Waislamu basi mtatuambia. Biblia inasema hivi: enyi wanawake watiini waume zenu, na enyi wanaume ama waume wapendeni wake zenu. Vai anataka kumpenda Manyanya ingawa jukumu lake ni kumtii. Je, itawezekana kweli hiyo? Anyway, jibu utajipea mwenyewe. Kuna wasaa Cindy na Chapombe hapo mwanzo niliona upendo wao kwa namna tofauti kabisa. Chapombe alikuwa akimtendea Cindy mambo ya ajabu, lakini Cindy alikuwa anavumilia na wakapendana. Ila kwa sasa haki ya Mungu tena, sema tu simu haina mlango wa kuingilia wala dirisha. Ningeingia nimchape stiki Chapombe na makwenzi mpaka nywele zinyofoke kwa head. Kweli unauza malighafi muhimu, godoro na mtungi wa gesi, utalala wapi? Utakula nini? Kama Cindy tayari kakopeshwa pesa na akashindwa kurejesha pesa ambayo inatakikana, atalipa nini? Si ndio yale ya rushwa ya ngono yanakaribia kutokea kwa hii style? Sawa, Cindy ameenda kuvibeba vyombo hivyo. Je, atavipata? Na pesa ya kulipa ataitoa wapi? Otherwise, kama sio kupunguza pesa ya mkopo ili avilipie vyombo hivyo. Je, kwa staili hiyo biashara yake itasonga kweli? Hayo ni maisha ama ni unyanyasaji wa kindoa? Kwani kipi kinamshinda Cindy akamtwanga Chapombe gumi la koo, pombe ishindwe kupita kwenye koromero, na hesabu zake zidedi? Anyway, ngoja niandae manati. So far hata kama vyombo vitarudi, ila usalama wa kuvipata ni kazi sana, maana Chapombe anaweza kuviuza vyote mazima. Kama kweli kaweka bondi vyombo na pesa kampea mama muuza pombe, si anaweza kuuza nyumba ya watu huyu Chapombe huyu? Huku kwa Mati nimeanza kupata mashaka, huenda ndoa ikawepo ama isiwepo kwa sababu kadhaa. Moja, hakuna kitu kibaya kama kuwasiliana na ex wako ingawa una mtu mwingine kwenye mahusiano. Unajua Manyanya hajaongea yote, ila kubwa kuliko ni ishara ya Mati kumwona Manyanya si kitu, hata kama mawazo hayo hayapo. Anyway, jifanye kuwa wewe halafu mawazo hayo yawe yako, uone je ni sawa kuwasiliana na ex wako. Ndiyo maana huwa tunafikia hatua ya kuamuru kubadili kila kitu cha mawasiliano na muda mwingine kuwapokonya simu, sio kwa kutaka, ni kwa dhumuni la kuchunga ndoa. Kama unahisi nimegonga msumari kwenye mshono, basi jifanye kuwa wewe ni Manyanya, uone ingekuwaje na utoe suggestion zako. Yaani ni sawa umeshafunga ndoa na mme wako, halafu bado unaendelea kuwasiliana na ex wako ambaye alisema atakuoa na hajakuoa. Unakuwa unatafuta nini? Anyway, huku kwa mama Michepuko na mmewe, da, huu mfumo wa maisha haupo sawa kabisa. Leo kamleta huyu, kesho atamleta mwingine. Japo najiuliza kwani kipi kimepungua kwenye hii ndoa? Na hawa mbona kama vile hawana mtoto? Kuna shida gani? Fine, karibu Kibox Media na Timothy Femba, and within the video nitakujuza kuhusu mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matokeo ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video ya Dunia series. Pili, nitakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha kutokana na mwenendo wa matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unanifuatilia mpaka mwisho Ili uweze kuenjoy zaidi kulingana kila kitu ambacho mimi nitakueleza ndani ya video hii. So far utakuwa na wasaa mzuri wa kuelewa kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Niwe mkweli, nimeumia sana kuona Chapombe anawaza Pombe tu muda wote. Hivi itokee siku moja Cindy na Chapombe wana mtoto, huyo mtoto Chapombe si anaweza kuja kumwogesha pombe na awe anakalaza kilabuni? Hii staili sio sawa, ila nina enjoy sana kumwona Vai anapata red eyes kwa sababu aliyataka mwenyewe. Hakika kama ana uwezo afunge milango akalale. Salimfukuza mwenyewe, toka toka toka. Haya sasa, but nafikiri uwezo wa kutafuta mume mwingine kwa sasa ndilo wazo lijalo kwa upande wa Vai. Sidhani kama itakuwa njia sahihi, ila Vai moto anao tena, unamuwakia mbaya mbovu. Matrida hakufanya kosa kumwambia mmewe mtarajiwa ukweli kuwa alikuwa akizungumza na ex wake. Anyway, hivi karibuni huenda wakadungana pete na tukaona mwingine yupo kwa suti, mwingine amevaa shela anameremeta. Bila ya hivyo Vai hakiwezi kumramba, lazima akome, ashuhudie, aone watu wanameremeta. Nafikiri Cindy ni muda wake sahihi wa kuachana na Manyanya, otherwise ahame na kumwacha Chapombe, ampe talaka, achore hatua kubwa shwa, maana mambo iko mbioni kuwa mbaya zaidi. Haya mateso ni mateso makali kwenye ndoa. Sijui hatima ya hawa wawili inapaswa kuwa ipi. Nafikiri hebu watengane tuone maisha ambayo Chapombe ataishi, atalala wapi, atakula nini. Kama pombe ni shibe kwake, basi kitamtafuna. Finally, ni kipi kati ya hivi kimeugusa moyo wako? Chapombe kuweka bondi godoro na mtungi wa gesi. Pili, Mati kuwasiliana na ex wake. Tatu, Vai kukutwa na red eyes kwa sababu kabaki peke yake na ni mpweke sana. Ila kwani kuna shida gani? Unajua kuna vitu vingine kwenye maisha, yamini ya mahusiano na ndoa, unaweza ukakifanya kitu kwako kikawa sawa, lakini kwa mwenzako hakipo sawa. Others mara nyingi huwa natamani jambo ambalo mimi namfanyia mwingine, kama akinifanyia mimi lisinipatie madhara. Kama ni baya, sina desturi ya kufanya hivyo kwa sababu najua kinaniuma ama kitakuja kuniuma punde kikinirudia. Na katika haya kuna lipi ambalo limekaa kwa head siku ya leo? Drop comment yako. Wana familia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata, haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ipo, basi hufuta mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.